Taakhirul qisma, kuchelewesha kugawanya. Kuna watu technically baba ashakufa, mambo yashamalizwa, ashazikwa, ishajulikana, lakini kila ukimwambia tukae chini sasa brother tugawanye, afanya taakhir, hataki kwenda kotini. Hatutamaliza wenyewe sisi hapa, tutayamaliza, tutagawanya. Yani kila kukija miaka yenda, na hakuna kitu kibaya kama kuchelewesha kugawanya tarka. Kadri unavyochelewesha ni kadri unavyoongeza zile complication, khalal, kwa sababu zile mali zinapoachwa kiasli, mujarradi wa mtu kufa, ile mali hubadilika kuwa tarka. Na kuna baadhi ya tarakat huwa ni tarka ambazo kwamba zahitaji ishraf, pengine ni nyumba yapokea kodi, pengine ni kampuni yataka kuendeleshwa, ni watu walipwa mishahara. Kwa hivyo kila pakiwa na taajil, taakhir, kila ikicheleweshwa ndivyo kadri inavyotatia. Lakini mara nyingi wanaofanya dhulma hii ni wale wanaopata maslaha kabla alqisma, yeye ndio yuwapokea zile kodi. Kwa hivyo aona labda kukigawanywa ule mfereji wa kupokea kodi utakatika, akisahau kwamba ile kodi inayopokewa bado ni tarka katika tarka zinazofaa kugawanywa. Leo kuna watu wamefiwa na mababa zao, leo ni kugawanyiwa mali yao wakapewa hisa zao, mafungu yao, basi wale watu watanufaika. Lakini yasaluna fi shawari, yule ndugu mkubwa aliyeshika ile mali murtah, yatembea na gari kubwa kubwa, ndugu yake yuwahangaika ile hali ya kuwa fungu lake yule na fungu la yule anayehangaika ni sawa sawa, lakini kilichofanya nini? Taakhir. Na kila akiitwa na watu yule haambiliki, yule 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 yule. Hata ikija sasa kwamba kumetumika nguvu, pengine kumepata watu wamemsaidia huyu ambaye hajapata haki, ikija kuangaliwa amekula zaidi ya fungu lake, amekula zaidi ya kile ambacho kwamba kilikuwa ni haki yake, kwa sababu amepokea kodi kwa miaka 10, kwa miaka 5, kwa miaka 6. Zaidi atakwambia mimi nilikuwa nikilipa wafanyakazi. Haya basi lipa, tufanye hesabu. Hesabu haipatikani, khalal ishakuwa, dhulma ishaingia ndani yake. Kwa hivyo aina ya nne ya dhulma katika mirath ni taakhir taksimu tarka, kuchelewesha kugawanya. Na ndio maana utaona sisi kama mahakama kuna mfumo leo mtu anapokufa, na hii ningeomba ieleweke sana. Leo mzee anapokufa tu leo, kuna application hufanywa pale kotini, watu huja wakafanya muafaka wakasema baba nkufa na sisi tuko watu 7, kwa hivyo tuomba koti itukubali kwamba sisi tumkubaliana watu 7, hawa wawili kuwa wasimamizi, ukala, administrators. Hili ni jambo halifanyiki katika jamii ya Kiislamu. Usimamizi wafaa ufanywe mijarradi wa mtu kufa. Mimi nimeona maiti amekufa, kuja kugawanya tarka, eti gharama za mazishi 3 milioni, gharama za maishi milioni 3, kwa sababu aliachwa peke yake yule na aliona kuna milioni 300. Kwa hivyo kusema gharama za mazishi milioni 3 si kitu kikubwa, akisahau kwamba ni dhulma yuaifanya. Kwa hivyo katika kuondosha hii taakhir ni watu wachaguane kiharaka haraka, na hili si zito kwa Waislamu. Watu wanapokuwa wamekaa vizuri, kujulikana mkubwa ni yupi, na yule mkubwa akiwa amejiweka kama mkubwa, heshima yake atapewa. Sasa pale baba anapokufa, pale ndio kwanza ule uukala watu wafiki, kwa sababu yule baba akiwa ana mali yake si sawa kuzikwa na mali ya mtu mwingine, si sawa sanda yake kununuliwa na mali ya mtu mwingine. Na ndio maana utaona katika aya tulizosomewa hapa Mwenyezi Mungu asema min ba'di wasiyatin yusa biha au dain. Zile gharama zake ni deni, zile gharama Za mazishi ni deni, lakini zile zataka ukala, kuwe na watu ambao kwamba wamechaguliwa, watu waadilifu, watu ambao kwamba watasimama na haki, wafanye na iwe itaenda kwa utaratibu wa sawa sawa. Kwa hivyo hili la kuchagua wukala administrators ni jambo muhimu sana. Likiwa halitofanyika mujarradi wa mzee kufa au mama kufa, basi lifanyike kwa muda mfupi sana, ili sasa usimamizi wa yale mali yawe yatapatikana. Statistic imeonyesha mali ya asili yarithiwa kikawaida, lakini mali anayokuja baada ya marehemu kufa, marehemu amekuwa na kampuni, kesi imechukua miaka 3, tukija kufanya kisma tupata kilichoingia kwenye ile miaka 8 au 6 hakionekani. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na usimamizi wa sawa sawa. Waliojipa usimamizi walijipa wenyewe, wakawa hawana mifumo ya kusimamia ya kisawa. Na sisi tuna bahati kama Waislamu, mahakama ya Kadhi's Court ina power kulingana na Kadhi's Court Act ya kupeana uadministrator bila ya kuenda process ya gazettement. Leo kwa asiyekuwa Muislamu kuchaguliwa kama msimamizi mpaka afanye application ya gazettement, gazettement iende Nairobi, gazeti itoke, apewe siku 30 kuona kama hakuna objection kwa hiyo gazettement. Siku 30 ikiisha ndio apewe grant. Baada ya kupata grant akae miezi 6 ndio apate confirmation ya grant. Lakini kwa sisi Waislamu hatuna hiyo yote, ni khiari yako ukitaka hayo. Leo mzee amekufa, mumekuja mahakamani, mumechaguana watu.